Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii njema. Ninakushukuru Mungu uliyetusaidia siku njema leo katika kila madhila ambayo Bwana tulikuwa tunayapitia. Baba, tunakubariki. Asante kwa kutuponya. Asante kwa kutusamehe uovu, makosa na dhambi. Asante kwa kutuokoa. Asante kwa kutujalia yote ambayo Bwana umetufanyia katika siku njema leo. Tusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu wetu. Tusamehe tulivyosimama kinyume na mapenzi yako katika siku ya leo kwa maneno, matendo na mawazo yetu. Baba, ninaomba utusamehe na ninaomba ututakase kwa damu yako thamani katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Baba, ninakushukuru pamoja na mpendwa wangu huyu. Ninaomba utusafishe kwa damu yako thamani, na Roho Mtakatifu unapoenda kutusemesha ujumbe wako wa kinabii, Bwana, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku njema leo tulivyokuwa tukiutafuta uso wa Mungu. Mungu akubariki wewe ambaye ulipata neema ya kufunga pamoja nasi leo. Mungu akubariki sana. Lakini nikutie moyo wewe ambaye hukupata nafasi leo, kesho unaweza ukaungana pamoja nasi tukamlingane Bwana. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya ujumbe wa Kristo kwa kanisa, na Mungu amenisaidia kwa sehemu kuendelea kujifunza message hizi mbalimbali ambazo Bwana anasema nasi. Na leo ninataka nizungumze kwa habari ya kanisa la tano au ujumbe wa tano ambao Kristo anazungumza na kanisa. Ujumbe unapatikana katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na ukatubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioitia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mpendwa mwana wa Mungu, ujumbe katika kanisa la Sardi, ujumbe wa tano katika kanisa kupitia kanisa la Sardi, ndani yake kuna message nyingi ambazo ninataka tuzitafakari pamoja. Lakini jioni ya leo nataka niseme tu vitu viwili. Bwana analiona kanisa la Sardi kwamba matendo yake yanaonekana kuwa kama watu wa hai, lakini wamekufa. Na anawaambia mkeshe, yani wawe makini, wawe macho, wayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Yako mambo, mpendwa mwana wa Mungu, ulivyompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kiukweli alikuwa anaenda vizuri, lakini sasa yanataka kufa. Mambo yanataka kufa. Huu ni wakati mzuri wa kutengeneza na Bwana. Huu ni wakati mzuri wa kukaa na Bwana. Huu ni wakati mzuri wa kuendelea kumtafuta Mungu. Huu ni wakati mzuri wa kuendelea kumlingana Bwana. Sio wakati wa kukata tamaa. Ndiyo, mambo mengi yatakuja mbele yetu, mambo mengi magumu, mambo mengi mazito, mambo mengi ya kukatisha tamaa, mambo mengi ambayo yatakuja mbele zetu. Lakini ndugu, yaimalishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Jichunguze, jichunguze maisha yako. Mambo gani yanataka kufa?
Huduma gani unaona inataka kufa ndani yako? Kazi gani ya Bwana inataka kufa ndani yako? Bwana amenituma niseme nawe, imarisha huduma iliyosalia inayotaka kufa. Tengeneza, imarisha mambo yanayosalia yanayotaka kufa. Kuwa makini, imarisha mambo ambayo yanataka kufa ndani yako, ukayahuishe. Mungu yuko tayari kwenda kukuhuisha, kwa sababu Mungu ni Mungu wa huisho. Anasema anajaribu kuangalia matendo yetu, haoni, hakuona matendo yaliyotimilika mbele za Mungu. Tunaweza tukajidanganya tuna huduma, tuna imani, tunamtumikia Mungu, lakini ndugu, kuna mazingira Mungu akitupima kwenye imani, kwenye mizani yake, anaona kabisa jinsi ambavyo tumepungua. Anaona jinsi ambavyo matendo yetu hayajatimilika mbele za Mungu, hayajatimilika. Meseji zote za makanisa yote ambazo Kristo amekuwa akizungumza, amekuwa haachi kuzungumza kwa habari ya kutubu. Huu ndio ujumbe ambao ninataka niendelee kutembea nao. Tuendelee kukaa kwenye maombi ya toba. Toba ni maombi ya msingi sana kwa kila mtoto wa Mungu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuendelee kukaa kwenye toba. Angalia ni maeneo gani ambayo yameharibika, tuyatengeneze. Tuyatengeneze, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu ametujalia neema siku 15 za kwanza za mwezi wa 7. Hebu Mungu anapotupa nusu nyingine ya mwezi wa 7, hebu twende tukamwambie Mungu atusaidie tuyatengeneze mambo ambayo yameharibika ndani yetu. Tukayatengeneze ndugu. Bwana yuko tayari kwenda kutuhuisha na kututengeneza kwa upya kabisa ili tukaweze kutengeneza. Kwa hiyo hebu Bwana wangu na Mungu wangu aweze kukusaidia kuyatafakari, kujitathmini. Ni vizuri sana tukawa tunajifanyia ile kitu wanaita self assessment. Tujifanyie tathmini binafsi ya maisha yetu binafsi. Kama kweli bado tuko ndani ya imani, tujichunguze, tuone maeneo gani ambayo ndugu yameharibika, tukayaimarishe. Na Bwana yuko tayari kwenda kutusaidia. Kristo, ninakushukuru. Mtoto wako huyu anakili yako mambo ambayo yanataka kufa, yameharibika, na Bwana unataka kumsaidia. Mpendwa wangu, ninajua wewe mwenyewe unajijua maisha yako. Kama unataka kutengeneza na Bwana, weka mkono wako kifuani, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nilipokea neema ya wokovu wako. Nilipokea neema ya wokovu wako Mungu na huduma ambayo Bwana ulinipa, lakini kwa kweli hali yangu inataka kufa kiroho. Naomba unisaidie kusimama kwa upya. Ninaomba unisaidie Kristo. Bwana wangu, ninaomba unisaidie. Neema yako iwe pamoja nami. Kristo, nihurumie. Niponye, nisafishe uovu, makosa na dhambi. Nipe neema tena kusimama upya katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 tutakuwa na mkutano wa Injili katika kijiji cha Ishimurwa, kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Tuombee, tuombee mpendwa mwana wa Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Neema Bwana wangu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nawe jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 43873. Mungu akubariki sana.